Wa makadamia wameitaka Wizara ya Kilimo kuondoa sheria inayozuia uuzaji wa mazao yao nje ya nchi ili kuepuka hasara wanayokadiria tangu kuwekwa kwa sheria hiyo ambayo wameitaja kuwa kikwazo kwao. Athman Said anaarifu.
Kulingana na wakulima wa makadamia eneo la Mlima Kenya, kipengele cha 43 cha sheria ya mamlaka ya kusimamia kilimo na chakula kimesababisha zaidi ya tani 25,000 za makadamia ghafi kukwama kwenye maghala kwa kukosa soko huku yakiendelea kuharibika. Kutokana na kauli za wakulima, ni asilimia 40 tu pekee za makadamia zilizonunuliwa na wasindikaji wa hapa nchini, huku asilimia 60 iliyobaki ikikosa wanunuzi na kuacha wakulima wakikadiria hasara.
But processors who've not paid our money. So unfortunate, it is happening from 2023. So to the said processors, we give you a warning. We'll give you maybe an ultimatum of 1 week. We want our money back by 15th of this month, 15th, mid 15th of this month. So you have to pay our money. Failure to that, we'll have to take legal action.
Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wa makadamia Johnson Kihara anaiomba serikali kusitisha sheria hiyo kwa miezi 6 ili kufungua masoko makubwa nchini China na Urusi ambapo kuna hitaji kubwa la makadamia ghafi.
Na nilienda mpaka Kilimo House na tukazungumza na yeye, lakini hangeniamini mimi sababu huwa sana sana anasikizaga watu wa processors na ndio wanajiita magnate.
Aidha, wakulima wanawashutumu vikali viongozi wakiwemo wabunge na maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kupitisha sheria kandamizi na kukataa kuwasaidia wananchi wakati huu wanaodai kunyanyaswa na madalali.
Tetea mkulima, hakikisha kwamba mkulima anapata sio pesa tu, pesa nzuri ambayo itamu-encourage mkulima kufanya na kuwekeza kwa hii kilimo ya makadamia.
Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47.